Kabisa kabisa kabisa, tunaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT na angalia saa yangu, dakika 11 zimekatika baada ya saa 2 asubuhi. Nasema shukran za dhati kwake Kimani Waweru, namuona ako twende pale hivyo katika Facebook yetu. Namuona Lil Ridge Shi Ramirez anasema locked in, nice wako Juang, shwari tena kabisa. Hapa hivi mtazamaji, kwa sasa siko peke yangu, ni msasa wa siasa, na nikasema siasa za leo napata kuziegeza ama kuegemea tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo mwaka 1990 wengi walipoteza maisha yao ili mimi na wewe tupate kujivunia siasa za kidemokrasia ya vyama vingi. Na iwapo wewe uhitaji kuwa katika chama chochote ama yale ambayo wewe kama mwanasiasa unaongea kuhusu ajenda zako haziandamani na vyama vingine, unaweza kuwa mgombea huru. Bernard Makau, karibu katika makala ya TBT. Nilikuwa nawaeleza hapo hivyo ya kwamba kuna kipindi ambacho kama wewe sio chama cha KANU, chama ambacho ndo kilikuwa chama kikongwe zaidi kufikia sasa kutoka 1960, basi haungeweza kuwania kiti chochote cha wanasiasa. Kwa sasa mnapata kugombea hivi viti mkiwa hadi wagombea huru. Kabla tujenge haya yote, ndio tupate kujua hadi kwa nini uko mgombea huru na sio katika chama fulani. Nakupa nafasi umsalimie mtazamaji wetu wa KUTV, umjulie hali, mweleze Bernard Makau bali na kuwa mwanasiasa, yeye ni nani na tunafaa tutegemee nini hasa wale ambao wanapiga kura pale katika jiji la Nairobi.
Asante. Mtazamaji, na kusalimia habari ya asubuhi, haswa watu wangu wa Nairobi. Ninamsalimia na ninafurahia kuwa hapa kwa hii studio ya KUTV. Ni mara yangu ya kwanza. Kiswahili changu si kisafi kama cha Bwana Ojwang, lakini unajua naye pia ukiwa kwa siasa hapa Nairobi haswa haufai kuwa na Kiswahili safi sana.
Ukweli kwa sababu wale ambao wako pale hivyo
Kiswahili safi ni cha watangazaji kama wewe. Sisi wanasiasa chetu ni cha sipite. Kwa hivyo ukisikia nikipitisha ni hivyo. Bernard Makau ni nani?
Nilisikia kikiitwa Kiswahili cha Ukambani, kile cha yaliondoa ile sipite.
Cha Ukambani. Wakamba tuko wengi Nairobi, lakini pia ina makabila zingine. Ni umeniuliza Bernard Makau haswa ni nani?
Bernard Makau ni nani?
Mimi nikianza vizuri ni kusema kwamba nimetoka kwa jamii ya Wachamungu. Kina babu kwanza kwa pande zote ni watu wamekuwa kwa kueneza Injili, wamekuwa kwa ile tunaita ministry.
Ukweli.
Wazazi wangu pia wenyewe wamekuwa kwa hiyo mrengo, haswa mama yangu na hata baba yangu alichangia zaidi zaidi.
Kwa hivyo tunasema umelelewa katika familia ambayo masuala ya ibada wako pale ndani.
So Wachamungu. Kanisani tukwa sana, na hapo ndio nimelelewa na hapo ndio niko mpaka wa sasa.
Ukweli, ukweli.
Mimi mwenyewe nimeokoka, na unaweza shangaa ni kwa nini nimekuanzia pengine kwa habari ya babu yangu, nyanya yangu, watu kama hao.
Ukweli.
Unajua haswa hapa sababu nimeona tuko Kenyatta University na ni area ya vijana. Ningependa kuanza na kuwapea mawaidha fulani ya kwamba ukiwa ujanani wako mambo yale unafanya yanachangia kizazi chako kijayo, sababu nina assume kwa wakati huna watoto na pengine wengi wenyu hawajaoa ama hawajaolewa.
Mimi niko na mtoto.
Una mtoto uko mbele, ni vizuri, ni baraka hiyo, ni Mungu pia, ni Mungu.
Mimi niko na mtoto. Ni Mungu.
So mambo yale unafanya ujanani wako yatachangia kizazi chako cha mbeleni.
Ukweli.
Tofauti ya mtu kama mimi na yule mwingine ni ya kwamba mimi wazazi yangu walinifikisha, walinilea kwa njia fulani, nikawa na itikadi fulani, njia ya kufikiria fulani, na hiyo njia ya kufikiria ndio imenileta mpaka wa leo nikaamua kusimama kwa siasa.
Kwa siasa.
Mwingine mwenye hakupata benefit kama hiyo, Pengine ataanzia, sio kusema atashindwa, lakini ataanzia mbali zaidi.
Mhm. Zaidi.
So wewe ukiwa ni kijana, hii ndio mawaidha niko na, ukiwa ni kijana, jaribu zaidi kupitia njia zile unaelekezwa na walio mbele yako, wazazi yako, walimu yako na wengine wenye wanatoa mawaidha mazuri kama mapasta na watu kama hao.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mfanyibiashara hapa Nairobi na kabla hata biashara kabla ya siasa ni biashara nimekuwa, na kabla ya biashara nimekuwa nimeandikwa sehemu tofauti tofauti.
Mhm. Ukweli. Kabla ya siasa ni biashara. Ukweli. Haya basi, mbona basi hukuifikiria? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika familia ambayo maswala ya ibada wamebobea. Mbona nisijiunge na upande huo? Pengine niwe kasisi, pengine nifungue kanisa, na ukaamua wewe utachukua mrengo mwingine.
Ni vizuri. Unajua masuala ya kikanisa ama kutumika kama pengine mapasta na nafasi zingine zenye ziko kwa kanisa, sio mambo ya kujifikiria wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Ni mwito, huwa inaitwa ni mwito, ni Mungu anakupa mwito kuja unitumikie mimi.
Mhm. Mhm.
Na kama hukupata ule mwito, sio kusema wewe sio wa Mungu ama Mungu hajakupenda, ni ya kwamba amekupa pengine mwito upande mwingine, kwa biashara, kwa siasa na kwa mambo mengine, kwa walimu, mambo mengine, hata kwa utangazaji kama hii yako.
Mhm. Ukweli. Mhm. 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 Kabisa. Mhm. Mhm.
So mimi sikupata ile mwito ya kuingia upande ya kanisani
Mhm. Kwa hivyo Mungu anaita kila mtu kivyake.
kivyake.
Haina maana kwa sababu babangu ameitwa hata mimi niitwe.
Ndio tofauti wangu huko.
Kila mtu ako na mwito tofauti. Wako huko pia katika siasa.
Na kabla nimesema hivyo, kuna wengine wanaingia kanisani kwa sio mwito ya Mungu, lakini mbali ni kwa biashara.
Mhm. Mhm.
Sikutaka niwe kama hao.
Kwa hivyo pia shida
Kunao si wengi lakini wepo.
na kusota nafanya watu wafungue kanisa.
Yeah. Wafungue nini ujanja ya Wakenya.
Sana sana wa Nairobi.
Wa Nairobi zaidi.
Tuzungumzie hawa wa Nairobi.
Kweli.
Mbona ukaamua kuendea kile kiti cha useneta? Mbona ukaamua kuenda ukiwa mgombea huru? Kuna mtu ambaye aliniuliza swali jana usiku. Nadhani wakati mwafaka wa kuuliza. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko na dredi.
Ndio.
Mbona bado uko mgombea huru? Mbona hujaegemea pale hivyo katika chama cha Mizizi?
Hiyo swali nimeulizwa sana.
Ehe.
Na ni vizuri nimekuanzia nikikuelezea kwenye ninatoka kwa wazazi wangu.
Ukweli. Ukweli.
Hii dredi ya kwanza si dredi ya kwamba mi ni mrasta.
Mhm.
Hii dredi kando na kuwa ni fashion, sababu pia ni fashion.
Mm. Mhm.
Ni kama vile wewe umenyoa ni fashion yako hiyo.
Ukweli.
Hii dredi ni agano katikati yangu na Mungu kwa masababu fulani.
Mhm. Ah. Namkumbuka na kwenda kwa jina nani? Samsoni.
Samsoni alikuwa nayo.
Mhm.
So ni kitu kama hicho.
Mhm. Mhm.
Pia hii dredi ni ishara ya kutambua Kenya ilifanyika na wale walitupigania uhuru hapa Kenya.
Kabisa.
Ni sababu walikuwa wameweka dredi wao wakitupigania uhuru.
Mhm. Kwa hivyo kulingana na wewe bado hatuna huu uhuru.
Bado uhuru haujapatikana vizuri, ingawa sasa hatupigani kwa njia ya kutumia pengine bunduki ama silaha yoyote, mapanga.
Na mapanga, Tunapigana kwa debe.
Tunapiga kwa debe, kwa akili, kwa kubadilishana mawazo.
Mhm. Kwa hivyo sana nilikuwa nauliza mbona basi kiti cha useneta Nairobi?
Bas, asante. Nikushangaze tena.
Mhm.
Hiki kiti mimi tungekutana mwezi wa 12, nilikuwa mwanasiasa wa kwenda kupiga kura.
Mhm. Mhm.
Sikuwa upande hii ya kupigiwa kura.
Mhm.
Lakini kwa mapito pito yangu, unajua Mungu huongea na watu kawaida.
Ukweli?
Mimi ni mmoja wapo wa wale waliongeleshwa na Mungu.
Mhm.
Na yeye ndio alinipa hiyo fikira ya kuweza kusimama.
Mhm.
Na ya kwanza, kwa kwanza nikawa ninabishana naye sana.
Mhm.
Sababu hii hatua ya kuingia kwa siasa, kukuwa mwanasiasa, ni hatua yenye ni kubwa kwa maisha ya mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haswa haswa kama hukufikiria mbeleni uingie kwa siasa.
Mhm. Ukweli.
Na tena ni hatua inahitaji tuseme budget kubwa.
Mhm.
Inadai pesa sana.
Mhm.
Na mimi sikuwa na hizo pesa.
Kwa hivyo kutoka mwanzo, kwa sababu ya lile swala la bajeti na ukosefu wa fedha za kutosha, wewe umeishi kuwa mgombea huru.
Ingawa Kweli.
Kwa hivyo sio eti hungetaka kuingia chama fulani, Ni vile pengine hela.
Nikukosoe kidogo. Si hela ya kuingia kwa chama. Ilikuwa ni hela ya kufikiria niingie kwa siasa kwanza kama mwanasiasa.
Yaani siasa ni pesa kila mahali, hadi kufikiria kuingia.
Ni pesa. Ni pesa. Hata hapa kwenyu ndio kidogo nimeona hamjaitisha pesa. Kawaida nimezoea mpaka huwa hata pali ninaishi Nairobi huwa naingia nikijificha. Sababu kuna uwezekano nitaenda, nikienda mchana nitakuta foleni ya watu walisikia yule, hata jina ya Mheshi ishakuwa yangu, sijaingia bado kwa bunge.
Mkubwa. Ukweli.
Unaona? Na wote wana mashida.
Siku hizi ukivaa suti kidogo unakuwa mheshi.
Sasa suti kwanza inabidi sikuwa navaa suti. Unajua warasa tuvai suti sana. Lakini sasa ile image ya hiyo chama umetaja nilitaka niondoe. Mtu asidhanie kwamba ni wa ile chama.
Wewe ni wa hicho chama. Na bado hukuwa umenieleza kwa nini basi hicho chama cha Roots Party mbona hujihusishi nacho hata kidogo? Ama utasema ya kwamba kama wewe ni mtu ambaye unaishi maeneo ya pwani na unakunywa ile kipwani pwani, wewe si mpwani.
Mnazi.
Kama wewe kama ni mnazi unakunywa, haimaanishi wewe ni mpwani.
Haswa, kabisa kabisa kabisa. Ya kwanza sijihusishi sababu mimi ni mzazi na watoto yangu singependa waingililie jambo kama hilo la kuvuta bangi. For example, kuna mengi yameongea mabaya kususpend constitution. Tukiwa hatuna sheria tutaishiaje? Naona tutakuwa kama Afghanistan. Kuna mengi, lakini haswa tuongelee hiyo ya bangi. Ukienda pwani ukute mtu amekaa chini ya mnazi anakunywa mnazi, pombe ya mnazi, utasema ule ni mpwani?
Naam. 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 Hatuwezi sema ni mpwani kwa sababu tu ya kunywa mnazi.
Hauwezi. Yes, sababu ule ni mlevi, ule si mpwani. Huwezi jua yeye ametoka wapi.
Ukweli, ukweli.
Unaona? So mtu kusimama aseme anataka kufanya bangi iwe ni kitu yenye ni halali kwa sheria, sio kusema yeye ni mrasta. Kitu cha pili, kwa wale wanavuta bangi zaidi ya 50% sio warasta, hata zaidi. Wengi ni vijana ndio, lakini si warasta.
Nimesikia hadi makasisi wanavuta.
Wanavuta na si warasta.
Na si.
Haya, haswa hapa Nairobi. Ya pili, kwa wale ukiona mtindo ya nywele haswa kama hapa Nairobi, wengi wana dread na pia si warasta.
Sio warasta.
So yule
Na wale ambao hawana utapata ni warasta.
ni warasta pia, sababu si nywele, urasta si nywele, ni dini.
Ni pengine ni hela wamekosa za kuweka nywele kama Frank Meja Maina.
Ni kweli. Pole, nimekuineni. Urasta ni dini, na mimi ni Mkristo.
Ni dini, ni dini. Ukweli.
Yes.
Haya basi, ajenda kuu yako kwa hawa wakazi wa Nairobi ni gani? Kitu gani kinakuweka juu kidedea kuwaliko ama kuwapiku watu kama vile Edwin Sifuna, Askofu Margaret na nani mwingine kwa pale katika kile kinyang'anyiro, watu kama kina Maraga, Maraga hapo hivyo na wengine kadhaa. Nini kinakuweka mbele? Nini kinafanya wewe uibuke? Nini hiki ambacho mpiga kura wa Nairobi anafaa angalie na aseme hapa kwa Makau ndo tunakaa?
Ndio napiga. Na kweli naomba wanipigie mimi. Kenye kinanifanya ni vitu nyingi. Nianze na hivi. Hapa Nairobi wale wanasimama kwa hiyo kiti ya Senate tuko watu 8. Kwa hawa 8 mimi peke yangu ndio independent.
Hao wengine wako na vyama na vile tu vyama tungine tudogo tudogo hatujulikani.
Wote ni wa vyama. Ndio. Hiyo independent ina muhimu yake kwa vitu vyote vya kisiasa zenye ziko hapa Kenya. Senator ni mtu ingewezekana angepewa kiti yeye akiwa ni mtu independent. Kwa nini? Senator kazi yake moja kubwa ni kuwa kama nyapara, ni kusupervise, oversight ndio constitution ina, sijui kwa Kiswahili oversight nini, unajua tumelelewa na mashenge na nini, lakini ni oversight.
Ukweli.
Ile kazi ya oversight, tuseme governor, tuchukue hapa tu Nairobi kwanza, tuseme governor ni wa Azimio for example, na si ati ni kwamba naingilia chama chochote, ni kuchukua for example, kwa mfano ni wa Azimio na senator awe ni wa Azimio, ile oversight itaendeleaje?
Ukweli.
Sababu yule senator atakuwa anafuata masharti ya chama.
Ya chama.
Haya, ungoja ikiwa governor awe ni wa tuseme Kenya Kwanza ama independent mwingine, sababu ninajua wengine independent wazuri.
Kwa hivyo
Governor awe ni independent, senator awe bado tu ni huyo Azimio huyo, si atacheza, si, ataweka siasa kwa kazi yake ya oversight, sababu chama kinatamani nini?
Ni kweli.
Kile kiti cha governor wa Nairobi.
Kwa hivyo mambo yako kama wewe gavana ni gavana ambaye ni gavana huru, huenda yakalemazwa. Na vile vile kama wewe ni seneta na uko katika na uko huru, kuna mambo fulani ambayo huenda yakalemazwa. Kama vile ambavyo umesema, Nairobi inafaa ikupe kipaumbele kwa sababu utakuwa sauti ya uwajibikaji, kuangalia jinsi gavana ambaye atachaguliwa hapa Nairobi atafanya mambo.
Kabisa.
Lakini kwa sababu unaenda katika bunge la seneti, kuna baadhi ya miswada ambayo huenda seneta kahitaji kuyapeleka pale hivyo, alafu yapate kupigiwa kura, alafu kaunti zisaidike. Tueleze tu kwa kifupi, utahakikishaje wewe kama seneta ambaye yako huru unaongea na hawa maseneta wengine ambao ni wa vyama tofauti tofauti wapate kuunga miswada yako mkono katika bunge la seneti?
Kitu cha kwanza, Wakenya kwa wale wengi tunatamani tuwe na uongozi mzuri, na ukija na swala njema kwa jamii zaidi watakubali.
Ni kweli.
Kama seneta huru nitakuwa na kitu kwa kizungu inaitwa lobbying. Tunajenga maurafiki, mahusiano ya kuweza kushikana tufanye kazi mzuri.
Ukweli.
Unaona? Mimi ninaomba nipigiwe kura yangu na asilimia kubwa ya wale wapigaji kura wa hapa Nairobi, ili nikiweza kusimama hata maseneta wengine watakuwa nasema aje, huyu jamaa ana ufuasi kubwa Kenya, anasema kule nje ni cha maana kulingana na vile ufuasi wake huko.
Kabisa. Kule nje kile ambacho anasema.
Hiyo ni duty sahihi ya mpigaji kura, ndio namuomba afanye
Kabisa. Kwa hivyo mpiga kura apate kuangalia kwa jicho la undani, asiangalie chama, asiangalie mrengo, aangalie mtu ni nani.
na undani.
Bernard Makau, mheshimiwa kutoka papa hapa Nairobi. Hapa katika makala ya TBT kila wakati tunakuaga na changamoto moja ya kufurahisha, kipengee ambacho tunakiita tuhamasishe, tufurahie. Pale tunakupa nafasi yako wewe kama mgeni wetu, utupe methali moja, maana yake na matumizi. Kisha ukimaliza kufanya hivyo, basi nakupa nafasi ya kuongea neno lako la mwisho kwa wakazi wa Nairobi.
Sawa. Methali naweza sema ya rahisi ya karibu kwangu. Mtaka cha mvunguni.
Hiyo tuliipiga marufuku kitambo, hawakukuambia?
Mimi sijui, sina habari.
Watu wa Nairobi hamjaongea na mheshimiwa.
Haya basi, wacha niwaambie basi nyingine ndio mjue hata mimi, hata kama ni Sheng ninajua Kiswahili kiasi. Nilipita kwa nikiwa shule.
Ukweli.
Fimbo la mbali haiui nini?
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
Ya mbali haiui. Exactly.
Hapo tutakubaliana na wewe.
Nimekubali. Mimi ni Mswahili.
Kabisa. Wewe ni wa Nairobi.
Yes.
Maana matumizi.
Haya, so ni ya kwamba shida ikiwa iko mahali fulani haitatuliwi na watu wako mbali kabisa.
Watu wako mbali. Sisi ambao tuko hapa karibu. Kwa hivyo shida za Nairobi azijuae
Sisi wenye Nairobi tu, wenye wakazi wa Nairobi ndio tutaweza kuzitatua.
kuzitatua. Kwa hivyo seneta nakuambia watu ambao wako na makao Nairobi, suluhisho ni makao.
Ndio kabisa.
Kabisa. Neno lako la mwisho kwa wakazi wa Nairobi tukimalizia kipindi. Waombe kura rasmi sasa.
Mimi naomba kura, kama naomba kura yenu, na tena sio tu kura, naomba munipigie kwa wingi, sababu nina masuala 12. Sijui kama nitakuwa na nafasi ya kuelezea wakati mwingine
Nafasi wakati mwingine kisha tunatafuta.
ndio
Bado tuko na takriban siku 30 hivi.
kweli. Na niko na pia Facebook yangu Ben Senator wa Nairobi, naweza enda pale mtayapata manifesto yangu pale. Mimi ninamhakikishia kwamba kama mtaniweka kwa ile nafasi ya senator, nitafanya kazi nikiwa nimeamua kumfanyia kazi vile vile ninaweza fanyia binadamu anafaa kufanyia Mungu kazi. So I'll be serving you as I'm serving God.
Kabisa. Kwa hivyo tunasema huduma kwa watu ni huduma kwa Mungu. Umekuwa msasa wa siasa hapo hivyo, tumepata kuwa tukiwa naye sebuleni seneta mtarajiwa Bernard Makau. Kwa sasa tutapata tukamilishia hapo msasa huu wa siasa, lakini pale katika mitandao ya kijamii tunaweza kuendeleza huo mjadala hapo hivyo. Niambie unahisi vipi kulingana na useneta wake Bernard Makau? Unaona kama anaweza, unaona kama hawezi? Niambie pale hivyo katika ukurasa wetu wa Facebook KUTV Kenya, vile vile 0739 110 544. Itakuwa shwari tena kabisa ukipata kuniambia unauhisi ama unaona vipi uongozi wake. Na kwa ahidi tu siku nyingine utapata kuwa naye hapa hivi. Tutakaribisha mara nyingine kabla ya uchaguzi mkuu upate kueneza ama kufafanua ile manifesto yako wapate kuielewa tena zaidi. Na usisahau tumesema ni mgombea huru, sio wa Roots Party. Hapana. Tumesema sio kila mtu ambaye anakula nguruwe kule katika Uswahilini ni Muislamu. Tumesema sio kila mtu ambaye anakunywa lile zao la kipwani yule ni mlevi
Mnazi hiyo ati ni mkosti.
kabisa. Mwenzangu Ngure ananiarifu ya kuwa wanakereketo na wanaharakati wa masuala ya mazingira ambao wako na kongamano la Nairobi Summer School for Climate Justice wako tayari kuingia hapa sebuleni. Vile vile ni watu ambao wanatoka pale Pakja. Ahmed Swale na mwenzake Varadiola Paul Nsongo watakuwa hapa hivi, lakini kabla ya hayo yote madukani.